Wakenya ground Embu. Embu ground imeharibika kabisa. Gachagua ground imemkubali, pande ya Embu ground imekubali Gachagua kabisa. Mpaka Gachagua alisema atakaa huko mpaka siku ile uchaguzi itafanywa. Na ndio leo my friend Gachagua aliamka saa ngapi? Aliamka 6. Akaanza kwenda nyumba kwa nyumba akiombaga kura my friend. Na Gachagua hakuwa na escort yoyote ama nini, alikuwa tu na mzee mmoja ndio alikuwa anatembea na yeye huko. Gachagua ile kakitu tu alikuwa amebeba kanini? Kamiti. My friend, nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Dakika ya mwisho akaingia mpaka kwa shosho ya Waruku. Shosho ya Waruku akampikia chai, wakafurahiana hapo. Shosho ya Waruku akamwambia, sasa sisi Gachagua, mimi mwenyewe nilikuwa nimeambia kijana wangu Ruku awache kwenda kwa hiyo serikali ya Ruto. Hii serikali imeangamiza watu sana na imefinyilia watu sana. Mimi mwenyewe nilimwambia kama shosho yake, lakini yeye hakusikia. Sasa hebu angalia. Nilimwambia ground si kuzuri, awache kwenda kwa hiyo serikali. Sasa yeye amejiharibia jina kabisa my friend. Shosho alikuwa alienda baka kwa nyumba kwa sanduku akatoa nini? Akatoa zile makadi za hospitali. Akamwambia hebu angalia hizi makadi. Hizi makadi hata hazifanyi kazi hizi za saa. Mimi naendaga tu hospitali naambia hizo makadi hazifanyi kazi mpaka nitoe cash my friend. Na mimi ndio nilikuwa namwambia awache kwenda kwa hiyo serikali. Sasa nadhani anaona vile ground iko. Ground imeharibika. Hata mimi mwenyewe shosho ya Ruku, mimi ni one term. One term. Kila mtu sasa uko anasema one term. My friend. Ni kunoma baka shosho ya Ruku. Alafu sasa Gachagua akitembea hivi akaingia kwa nyumba nyingine akakuta shosho mwingine. Akamwambia habari shosho, mzuri sana. Sasa tunakuja kuomba kura. Shosho kwanza alistuka kaona ni Gachagua. Akamwambia hata bila kuongea Riggy G, sisi ni wa one term. One term. Hapa tulikuja kupewa masukuma, unapewa sukuma moja na unapewa nyanya mbili. Kai tuwe thungura. Ivyo tuwe thungura toheo mabuti. Ati sasa huyo shosho anauliza ama hao ni masungura. Wape hizo masukuma. Shosho alikasirika. Shosho alisema hata ndio zile nimeziweka pale. Niliziweka hapo mpaka siku ile nitavote ndio nitazitoa nizitupe. Thukuma ĩmwe na nyanya igĩrĩ. Andũ acio marenda gũtuonia atia? Shosho nakwambia alikuwa amekasirika mbaya sana. Hajaiona hivyo. Hajaiona hivyo watu wanapewa masukuma. Anasema kwani sisi ni sungura my friend. Shosho alikuwa amejam kujam. Alikuwa amejam. Ndio ujue sasa ground my friend pande ya Embu. Huko ground imeharibika. Hata UDA sidhani inaweza fikisha kura 600. Iwezi. Iwezi. Juu Gachagua amefuruga huko kote, machochoro zote, kwa mashamba zote alikuwa anaenda. Watu tu wanamwambia one term. Na ndio uliona jana my friend, after Gachagua kumaliza ile mkutano, yeye akienda hivi alikutana na nini? Na watu ya UDA. Huyu anaitwa Wamuthende. Wamuthende alikuwa na Probox. Na walikuwa kitu watu 28. Kale ka Probox kakaanza kurudi reverse, kabaka kakaingia kwa mtaro. Sasa wale watu 28 wote hata hao waliingia, walichanganyikana na hawa nani? Wa Riggy G. Na wakaanza kusema one term. Hata hao sasa wameanza kusema one term. My friend, sasa Embu kila mtu ni one term. Niko Waruku, ulijitupa mahali pabaya. Ulijitupa mahali pabaya mkiwa na huyo gavana wenyu huyo Wakarinda. Wakarinda kwanza yeye ndiye anajipigaga kifua sana. Wakarinda sasa my friend, ground imeharibika. Jua vile utafanya, ground sasa imeharibika na watu wa Embu wanasemaga wewe watorea kazi, wewe ni mdomo tu. Ground sasa Karinda. Niko wa Muthende. Usitumie pesa yako. Watu wanasema one term. Negori.